Yes, bana, huu ni wakati ambao kila goti litapigwa kutokana kwamba performance ya wachezaji wa Young Africans, wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili wamekuwa na kiwango bora sana kiasi kwamba wamewashtua watu wengi sana. DEPU amefunga bao la kwanza akiwa na Young Africans, lakini pia ameassist kwenye game yake ya kwanza akiwa na Young Africans. Allan Okello kiwango bora kabisa baada tu ya kujiunga na Young Africans katika kipindi hiki cha dirisha hili la usajili. Kiufupi ni kwamba Young Africans wamefanikiwa sana na usajili wao umeanza kulipa mapema mno na umetoa matumaini huenda wakawa na misimu bora wakiwa na kikosi hiki. Sasa tunaye kwenye line Wilson John ORUMA akizungumza kuhusu kile ambacho amekitazama kwa hawa wachezaji wawili, performance yao ilikuwa vipi kiwanjani kwa dakika zote 90. Lakini huu ni ukweli kwamba kila goti litapigwa kusujudu performance ya wachezaji wa Young Africans, kusujudu viwango ambavyo wamevionyesha, maingizo mapya haya kwenye kikosi cha Pedro Goncalves chini ya Young Africans. Hauoni uwepo wa Maxi Mpia Nzengeli kwenye kikosi baada ya kutolewa, Pacome Zouzoua baada ya kutoka, kasi ya Young Africans ilibaki pale pale, uwezo wao wa kucheza ulibaki pale pale, kushambulia. Yaani Young Africans waliendelea pale ambapo waliishia wale wachezaji ambao wamekuwa wakianza mara kwa mara. Wilson ORUMA anakiri kwamba mechi ya kwanza kwenye NBC Premier League tayari anaandikisha assist moja na goli moja. Mnaongelea kuhusiana yeye ni goal poacher? Hapana, ana zaidi ya hapo kwenye game yake. Hebu tazama alichokifanya kwenye assist kwa Mudathir Yahya Abbas. Ni kiburi kwamba anajua mno. Ladies and gentlemen, Laurindo Dilson Maria Aurelio DEPU amewasili na amekuja na makali yake kwa ajili ya kuonesha ya kwamba Young Africans hawajapoteza bilioni 1.2 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata sahini yake kwenye kikosi cha wananchi. Lakini maoni mbalimbali kutoka kwa mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa timu tofauti, miongoni mwao ni mashabiki wa Simba ambao wameumizwa sana. Wengine wameanza kukiri bwana ya kwamba yes, performance yao itakuwa ni bora sana kwa Young Africans, au performance ya Young Africans itakuwa ni mchezo huu kwamba wamecheza na kibonde Mashujaa Football Club. Hapana, kumbuka Mashujaa wana wachezaji ambao wamecheza kwenye ligi kuu takribani misimu mitano minne mpaka sita. Tunawazungumzia kina Jafari Kibaya, hawa ni wakongwe toka wakiwa na Mtibwa Sugar, wamepita vilabu mbalimbali vya ligi kuu ya NBC. Leo hii wapo pale kwenye kikosi, lakini wameadhibiwa kwa bao 6-1. Miongoni mwa shabiki na mchambuzi wa soka Tanzania Farhan Kaham akikiri ya kwamba ubora wa Young Africans kwa sasa unawatisha. Naomba kunukuu kile ambacho amekizungumza. Nyie fungeni sana na shindeni sana, mlichoka na mkichoka mtaacha. Kiufupi kwa sasa wala hatuna maumivu tena, miili yetu imekufa ganzi. Yaani mkishamaliza kuwafunga njooni kijiweni tuendelee na stori za Senegal ama Irani. Akizungumza hayo Farhan Kaham pia akakubali kuungama kuhusiana na kile ambacho amekizungumza kwamba takwimu zake zilikuwa ziko chini. Laurindo DEPU ambaye kabla ya kujiunga na Young Africans watu waliruka na takwimu zake ya kwamba kiwango chake hakitakuwa bora katika kiasi hicho. Sasa anasema kwamba namuungamia Mungu Mwenyezi naji ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Natubu kwa dhambi ya kulopoka, nilishawishiwa na Michael Kisugu. Mwisho wa kunukuu. Ni maneno kutoka kwa mchambuzi wa soka Tanzania na shabiki kinda kindaki Farhan Kaham akizungumza kuhusiana na performance kutoka kwa Bwana DEPU na Allan Okello, kwa maana kwamba performance zao zimewashitua mno, hasa mashabiki wa wana Runyasi hawakutarajia performance kutoka kwa hawa wachezaji, labda waliamini inaweza ikawa sio wakati wao kuwaka. Starboy Allan Okello miaka 25 katika kiwango bora sana, kipaji halisi cha mpira. Young Africans wana bahati sana kumpata Allan Okello tena wakati ambao timu haina Stephane Aziz Ki. Kwa nini? Baada ya kuondoka kwa Stephane Aziz Ki, Young Africans walikuwa hawana specialist wa mipira ya kutenga. Allan Okello anaifanya vyema hiyo kazi kuanzia kona mpaka free kick zake. Kuna mechi huwa zinaamuliwa na mipira ya aina ile. Leo kapiga free kicks mbili, moja ilibabatiza ukuta, nyingine kipa katema na kuzalisha bao, na bao hilo limefungwa na DEPU. Namna anavyodondosha kona zake pia ni superb kiuchezaji. The boy is very talented. Wananchi, fanyeni mfanyavyo kumlinda huyu bwana mdogo ndani na nje ya uwanja. Uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi, ball control, Retention, kutunza mali, usahihi wa vitendo, transition nzuri kwenye kushambulia, confidence yake iko juu. Mechi yake ya kwanza tena akiwa na jezi ya klabu kubwa na yenye pressure, lakini havikumfanya ashindwa kudeliver kile ambacho watu wengi wamekuwa wakiamini ya kwamba na performance bora. Top performance kwenye debut first game ya Allan Okello. Hakika the star boy is alive in Dar es Salaam, na Young Africans huenda wakamuimba vibaya mno, huenda akaenda kuwaficha na kuwakumbusha ya kwamba Stephen K Aziz amerejea akiwa na sura na mwili tofauti wa bwana mdogo Allan Okello. Tuambie maoni yako wewe kama mchambuzi wa soka la Tanzania, walichokizungumza haya Wilson John ORUMA, Farhan Kaham, performance ambayo umeitazama kutoka hawa wachezaji wawili wa Young Africans, hasa wakubwa katika eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo Musa Muhammad Damaro Camara, hatuna wasiwasi naye kwa sababu ameshathibitisha vya kutosha ndani ya ligi kuu NBC akiwa na Singida Black Stars. Sasa anafanya kile ambacho amewahi kukifanya katika ubora wake kama kawaida ndani ya kikosi cha wananchi.